Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in wa ba'd. Tunaendelea kuzingatia kwenye surati Fatir, na tulikuwa tumemaliza katika darasa iliyopita kwenye aya 32 ya sura hii. Aya 32 ndio tulimalizia, ambayo inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum dhalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairat biidhnillah dhalika huwa alfawzu alkabir. Hii ndio aya ambayo tumemalizia kwenye darasa yetu iliyopita, mazingatio yaliyopita, na tunaendelea na aya ya 33 au 32 katika sura hii. Na tukirejea nyuma tu kidogo, tutaona kwamba aya yetu hii ya 32 imetupa vigawanyo muhimu katika jamii ya Kiislamu, vigawanyo vya kiimani. Tumeona kwamba kuna makundi mangapi muhimu? Makundi matatu, au sio? Tukazingatia makundi matatu. Tumeona la mwanzo ni ile dhalimu li nafsi, halafu tukaona vile vile muqtasid na sabiku bil khairat. Tukaona hao wote ni Waislamu, lakini tumeona dhalimu katika dhalimu li nafsi haina maana kwamba watu labda wamekufuru, lakini wale ambao walikuwa wamefanya nini, yapo makosa makosa ambayo wana katika amali zao zanakuwemo, na si makosa yale ambayo yanamtoa katika Uislamu. Sababu ingekuwa kama ni kufuru za kumtoa katika Uislamu, asingeingia katika kundi hili. Lakini watu kulu bani adam nini khatao, na tunaona watu daima mtu anafanya kizuri, ghafla anaporochoka kidogo anarudi, au sivyo? Alafu vile vile tukaona wengine hao muktasidu, wanajikaza kuacha muharamati na wanakwenda vizuri, na wako wale sabiku bil khairat. Sasa hao ndio walikuwa nini, walikuwa mbele kabisa hao, kila penye khairi hao una nini, unawakuta hao, na wako mbali kabisa na masuala ya maasi, hawana nafasi wao, saa zote wako kwenye pirika za khairat. Au ni sabiku bil khairat. Kama katika jihadi utawakuta, katika zuhudi utawakuta, katika kufanya hichi, yani wao katika ibada, katika kusoma, wao watu wa nini, watu wa shughuli kubwa, hawana nafasi, au sio? Hawana nafasi watu katika talabu ilmu, yani utawakuta kila penye khairat wao utawakuta wako mbele. Hao ni sabiku bil khairat. Allah atujalie miongoni wao inshallah. Sasa hao Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika aya inayofuata, kwanza inamalizikia aya hii kwa kusema dhalika huwa alfadlu, dhalika huwa alfadlu alkabir. Sawa jamaa, yani hizi vigawanyo hivi ni fadhila kubwa. Dhalika huwa alfadlu alkabir. Pale nisema alfawzu, sio alfawzu alkabir, ni fadlu. Sawa, dhalika huwa alfadlu alkabir, kwamba yani hizi ni fadhila zilizokuwa kubwa. Watu kama hawa, na fadhila kubwa watu kama hawa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala nini? Ni janatu adni. Vigawanyo hivi vya watu walikuwa wazuri na na kati na wale ambao wanakwenda na, basi hao ni watu wenye kustahili nini? Hakuna fadhila kubwa zaidi ya kupewa nini? Kupewa pepo. Kwa hivyo Allah aya mbele inatubainisha hivyo. Fadlul kabir kwamba jannatu adn yadkhulunaha yuhallawna fiha min asawira min dhahab wa lula wa libasuhum fiha harir. Sawa. Walfadlul kabir ay Hao tusema warathatul kitab aljalil, ambao watu wamerithi kitabu wakatekeleza amri zao za amri za humo ndani ya kitabu, na Allah kama tulivyoona kwamba akawachagua katika kila hali, basi malipo yao hawa walorithishwa kitabu na wakawa wanatekeleza amri, basi ni fadhila kubwa kupata nini kwao? Kupata pepo. Ay janatun mushtamila ala al-ashjar wa dhilli dhalil wal hadaiq al-hasana, kwamba ni kupata wao malipo ya pepo. Pepo maana yake nini? Pepo maana yake ni bustani. Tunapozungumza pepo maana yake nini? Ni mabustani makubwa, hadaiqa, au sio? Sisi tunasema hadaiqa wa anaba wa kawaiba atraba. Yani pepo, tunapozungumza pepo maana yake ni bustani, ni kiunga cha bustani. Na hapawe pahala pazuri isipokuwa pawe pana nini? Pawe na bustani jamaa. Sawa? Hapawe pahala pazuri kama hakuna nini? Hakuna mabustani. Ndio maana mabustani ni fani katika dunia hii. Albakari, bustani ni fani, sio mimi na wewe tunapata tunaweka mijani mijani tu hivi. Au sio tunaona tumefanya bustani kubwa, ni fani. Watu wanasomea na watu wanapata nini? Wanapata shahada kwa kutengeneza bustani. Kuna watu maana wanashughulikia bustani makubwa, sifikiri kama wale watu pale pale tu wanasoma hasa vipi kutengeneza bustani, maua gani yatakaa hapa, au sivyo? Vipi ile kukata yale majani vile vile ni nini? Ni fani ile. Si kila mtu anaweza kaja kukata majani. Ndio kukata utakata ovyo ovyo. Watu wanakata kwa shakli inapendeza pale. Kwa hiyo unapozungumza pepo ni viunga vya bustani. Sasa ndani ya bustani mna vitu mbalimbali. Sasa bustani ili kamilike vizuri iwe na maji, bustani ikamilike vizuri iwe na nini? Iwe na wanyama. Bustani ikamilike vizuri iwe na nini vile vile? Kitu gani kingine Muhammad? Eh? Ndio hiyo ndio bustani, ndio miti yenyewe. Na kitu gani kingine? Eh? No? Kwa? Ndio bustani yenyewe, bado kitu kimoja mmekisahau jamaa. Eh? Mito tayari. Sasa bustani ikitosha miti tuna maua itatosha. Bado kitu gani cha msingi hapo? Wanyama wakiwepo. Ndege tayari wanaimba. Wanyama mbalimbali wana sauti zao. Mito tayari. Anhara. Tutakojalieni huo mito mbalimbali. Mito ya maziwa, ya asali, ya mvinyo, ndani ya bustani hiyo mito. Lakini tuchenge mmesahau. Jamaa kwa ndani ya bustani wa kila kitu, hakuna majumba kwa bustani bado, mtakaa wapi? Tunahitajia nini? Kusur. Sawa. Majumba. Kwa hivyo iwe ndio nyumba nzuri, villa nzuri. Au sio? Usawa unakuwa unapata ile villa ilivyo, villa peke yake haikutosha, lakini imesaidiwa na nini? Mazingira yale ya bustani. Ndio maana peponi kuna nini? Kuna vitu hivyo, kuna majumba, kasri hizo makubwa makubwa, kukaa watu wafurahi nafsi zao. Sawa. Kwa hiyo janati anazungumza, anasema janati kwamba inashtamili na kila kitu, kila kitu kizuri. Tena jana zenyewe sio za tabu, bustani zenyewe sio za tabu za kutafuta majiti, makwipi kwa popoa nini. Kutufu nini? Kutufu dania. Au sio? Yaani kuchuma kwake karibu. Ndani yako chini chini. Kwa hiyo angalia mti ambao mchungwa au mwembe ulikuwa mdogo mdogo mzuri kabisa, unafika mpaka wewe unakwenda kuchuma, huhitaji shida. Ni bora au ule mti ambao uko juu lakini matunda yake uko juu zaidi, upi bora zaidi? Ule uko chini, au sivyo?
Ndio maana watu wanajaribu kutengeneza miti kuikata kata kwamba isende juu sana, itandawae hapa hapa chini, au sivyo? Kwa inakuwa rahisi kwa sababu inaona inavyopendeza. Huyo ndio bustani alotuandalia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya watu hao waliowarithisha nini? Waliowarithisha kitabu. Sawa. Mushtamila ala al-ashjar wa dhilla, vivuli, wa hadaik al-hasana wa nahar al-mutadaffiqa, mito ilikuwa saa zote ilikuwa inapita maji imejaa, haina leo tena safi. Sawa. Ma ghaira asini. Sawa. Maziwa yabadiliki rangi, lam yataghayyar tamu, asal musaffa. Unafahamu jamaa, asali ilikuwa safi kabisa, sio makhshushi makhshushi hivi, asali takataka ina nini, ina povu jingi, afu jamaa anakuambia nzuri na povu hii. Sasa ina povu ndo safi, ndo asali safi. Asali iko na povu maana nini? Chafu. Inawezekana si kuusha, lakini bado hajafanya nini? Hajasafishwa vizuri, ndio maana inafanya nini jamaa? Povu la asali maana yake ni taka ndani. Au sivyo? Nakuja juu lazima isafishwe ndio ondokane ile povu, ndio asali sasa utaiona. Lakini povu afu juu nimefanya gamba, unaona hii safi kabisa, ina gamba gamba. Asali chafu bana, chandia bawa hapa, kama mimi nikitoa kama ile la juu lote nilitupe ile itabaki nini? Chupa kasrobo sasa itakuwa. Oh, peponi kila kitu kizuri na kila kitu kikubwa. Sawa? Kila kitu peponi ni kizuri na kila kitu ni kikubwa. Kila kitu ni kikubwa peponi. Sawa. Walqusuru alaliya muzakhrafa, kama majumba yalikuwa na juu, maghorofa tena yalikuwa na kila aina ya mapambo. Sawa. Daima yanabaki mapambo daima daima, hakuna wakati labda shabili ishakuwa makongwe, daima. Kwa hiyo maana kumeremeta peponi daima, kuna ng'ara. Hata wenyewe watu tumeona kwamba Mtume sasa anatuambia nini? Watu wenyewe kila Ijumaa wana nini? Yatajadaduna, maana wanabadilika kila Ijumaa katika soko la Ijumaa. Sawa jamaa, peponi kuna soko la Ijumaa hivi wanakusanyika Waislamu wanaume kila Ijumaa, wakirudi wanarudi wanapendeza kuliko walivyokuwa mwanzo, mpaka wake zao wanawaambia mnang'ara. Tunafahamu jamaa, na nyinyi wanawaambia na si vitu ndogo, na nyinyi pia mnang'ara zaidi. Kila mmoja anamwona mwenzake mzuri zaidi peponi. Hakuna sababu, hakuna tena, hakuna shida, hakuna mauti, hakuna kuumwa. Tufahamu jamaa, hakuna nini? Maisha abad, maisha ya milele, maisha ya kheri. Kuna shida peponi, wala hakuna kujuta. Sawa. Kwa hiyo nini hizo nini ndio makazi janatu adni, maana ndio makazi hayo, pepo za makazi. Tunapozungumza janatu adni maana yake nini? Al-adni maana yake ni kukaa, makazi, ndio makazi yenu. Tunafahamu, ndio makazi yenu. Tunapozungumza makazi maana yake ni pahala mtu pahali pake pa kudumu. Sawa, hakuna makazi ya muda. Peponi makazi hadi kwa makazi yako ya kudumu. Yuhallawna fiha min asawira min dhahabi, wanapambwa humu na Allah subhanahu wa ta'ala mapambo mbalimbali, madhahabu, asawira min dhahabi, mabangili ya dhahabu.
Sawa. Walula. Sawa, mapambo ya lulu, dhahabu na mahariri, vitambaa vya hariri. Sawa, walibasum fiha harir. Fahamu jamaa. Na tazama vizuri, kuna mapambo duniani mwanamume alikuwa havai. Eh? Au sio? Mwanamume wa Kiislamu hataki kuvaa nini? Mapambo kama mwanamume mzima umevaa mabangili au umetoboa masikio, umefunga maherini. Sawa. Duniani umekatazwa, akhira unaruhusiwa. Kwa nini duniani darul ibtila, dar ya mtihani? Allah amekutakia yeye, si kwamba angetaka uvae angekupa ruhusa, lakini kwamba usivae kwa ajili ya mtihani wako. Nakupa mtihani huu, najua unalitaka pia, lakini nakupa mtihani huu, na kama hilo ukiliacha katika mtihani huu, kama usilifanye, basi malipo yako yatakuwa mazuri, na haya haya nitakuruhusu ya Kiyama. Sawa jamaa? Kwa sababu mwenye kuhalalisha na kuharamisha ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amehalalisha kwa hikma zake, ameharamisha kwa hikma zake.
Kwa hiyo katika maanake kwamba wanaume ndio wamezuiliwa ile magosi, wanaume ndio watakuwa wamezuiliwa kuvaa magosi.
Okay. Naam. Bila shaka duniani mwanamume wa Kiislamu hatakiwi kuvaa mapambo ya madhahabu, lakini akhira wote wana nini?
Huko akhera mpaka wanaume watakuwa wanavaa.
Bila shaka yuhalal wote. Sawa. Libasum fiha na hariri vile vile wataruhusika. Sasa Allah kawazuia huko, anaruhusu huko. Tufahamiana? Mfano khamru, mvinyo, hatukukatazwa duniani, lakini akhira Allah ametuambia nini? Mto wa mvinyo. Au sio? Khamru ladhat lisharibin, ameisifu khamru, ulevi. Akhira ni ladha lisharibin. Tufahamu jamaa? Ni ladha kwa wenye kunywa. Je, ina maana hapa wa duniani hauna nini? Iko mambo akhira ni ladha lisharibina. Kwa hivyo ina maana akhira duniani sio ladha lisharibina. Sawa jamaa? Hapa mpaka ukunje uso. Haja sana ukunje uso.
Ufinje
Ufinje macho hivi. Na ukitiliwa ule wengine wanakupeleka kabisa. Au sio? Hawajafuatu, hawafuatu kwa pombe.
ziko saa 8
Basi kwa saa 8 ulipita hapa watu. Kifa ukinywa asubuhi wewe saa 8 ukazikwe. Sasa ni ladha. Hapa unaelewa mtu naanguka njiani. Papa mlevi mashuhuri hapa mpaka mtoto mgeni siku moja kaja. Tumefuatana mimi na yeye, kamwona mlevi kaanguka pale kichoroni kwetu pale. Sasa tunamjua, tukapita kwenda zetu. Yule kijana akaniuliza, tumefuatana naye mgeni. Akauliza sasa, mbona yule jamaa kaanguka tumempita hivi hivi? Bibi? Jamaa pale kwa mzee Nasoro.
na akianguka shapita mlingoni pale.
Mbona tumempita hivi hivi, ananiuliza kijana. Sasa mbona mtu kaanguka pale tumepita hivi hatukusimama. Nikamwambia yule mlevi, sasa ovyo unaanguka. Sasa ni ladha hiyo au mateso? Jamaa, ulevi duniani nini? Ni mateso kwa yule ambaye anakunywa. Ni mateso kwa jamii vile vile. Bali kwa mateso kwake, mateso kwa jamii. Walevi ni mateso kwa jamii. Hawa si kwa jamii. Hawazisumbui familia zao. Au sio? Hawasumbui. Wanasumbua familia zao, wanasumbua watu mitaani. Kutana naye. Sasa akhira hakuna vitu hivyo.
Kwa vile vilikuwa vimekatazwa duniani, Allah Subhanahu wa ta'ala anavihalalisha yaumul qiyama. Ni khair.
Nguruwe.
We kila kizuri alichokia Allah atakupa zaidi ya hiyo, madamu kakuharamishia duniani, akhira nini atakuhalalishia. Kama wewe hapa duniani umekatazwa zaidi ya wake wangapi mwisho? Umeruhusiwa wake wangapi hapa duniani? Watu wane, wake wane tu. Akhira
Tena.
kuna matasha min al-hurulain, au sio jambo? Zama ile akhira, ndio maana tumesema kila kitu ni kikubwa akhira. Unafahamu jamaa? Kila kitu kikubwa akhira. Mambo hapa duniani wake wane tu, akhira wewe unachukua unaona matasha min al-hurulain, bali kama wameingia pamoja na wake zako walikuwa mejikaza nyote mkaingia pamoja peponi, au sio? Allah jalie hivyo, tukutane duniani, tukutane nini? Tukutane na akhira. Kuangalia pepo ni kitu kikubwa. Yuhallawna fiha min asawir wa huwa al-huli alladhi yujalu fil yadayn, sawa, ala ma yuhibbun wa yarawna annahu ahsana min ghairi ar-rijal wa nisaa, wote katika pepo sawa, katika huli, katika mapambo, wote nini, wote sawa. Kwa hiyo maana watu daima tusiharakize vitu tulokatazwa, tusiviharakize duniani, tujue kwamba hizo zitakuwa ni neema kubwa akhera. Hata wanyama hao, wewe utakula manyama ya kutosha ya kiyama. Kwani ujilazimishe kula nguruwe, kula chatu? Kuna akhera kuna nini? Manyama chungu nzima ya kutosha kabisa, matamu kuliko ya duniani. Fiha ma la yunurat, fiha ma la yunurat, peponi kuna hujapata kuyaona, hujapata kusikia wala kupitikia ndani ya moyo wako. Sasa kwa nini mtu aharakize shari katika dunia? Kwa nini uharakize chenye kumaliza, chenye kupita, uachane na cha kudumu? Si kinyume hicho cha mambo. Vitu ambavyo vinamaliza havina haja kufanya jamaa, kufukuzia. Unafukuzia kile chenye nini? Chenye kudumu daima. Hata unapopoa wewe pala pa kuchagua, kama wewe uchague nyumba hapa, pana nyumba hizi, chagua hii ina miaka 5, ukichukua uzima wake wa miaka 5, na kwamba hii ina miaka 50, unachagua ipi? Akili inakupeleka kwenye nini? Miaka 50, au sio? Ndio maana tunaomba barabara zetu zitafika miaka mingapi? Barabara mpya pengine mpaka miaka 50 mbele hazijatengenezwa, au sio? Watu hawafurahii. Kwa nini anafurahia ukimwambia mtu hivi? Kwa sababu inachukua muda mrefu. Lakini ukimwambia barabara hii bana, mpaka baada ya miaka 15 itabidi tutengeneze mpya, na gharama zilizofanyika kama hivyo, mtu atakufahamu. Basi peponi ndo maisha ya dunia na akhera hivyo. Maisha ya dunia ni maisha ya kupita. Kwa hivyo haya hayana haja mtu kufanya nini? Shughuli zake zote kwa ajili ya kitu ambacho kenye kupita. Fanya bidii kwa kile ambacho kinadumu. Na daru dawa, darul dawam, ndio darul akhira. Peponi ndio akhira ndio pa kudumu. Sawa. Walulua walibasuhum fiha harir min sundus wa min istabrak akhdar, kwamba ni vitambaa hivyo vinaitwa sundusi na nini vyenye rangi nzuri za kijani. Sawa. Tazama aya. Nini wanajibu? Wanajibu nini Waislamu waumini hao wanaoingia wataingia peponi? Sawa jamaa? Zama jibu vizuri, watajibu nini?
Watu washaingizwa peponi Waislamu waumini, waqalu alhamdulillahi alladhi adhhaba anna alhazan. Sawa jamaa, si maneno mazito haya. Alhamdulillahi alladhi adhhaba anna alhazan inna rabbana laghafurun shakur alladhi ahallana dara almuqama min fadli la yamassuna fiha nasabun wala yamassuna fiha lughub. Sawa jamaa. Waqalu alhamdulillah, watasema alhamdulillah alladhi adhhaba anna alhazan. Tashkuru Allah subhanahu wa ta'ala aliwaondolea nini? Allah subhanahu wa ta'ala aliwaondolea waja huzuni. Sawa, watakuwa hawana huzuni. Yaani peponi, pengine duniani kwa watu walikuwa na mambo chungu zima yanahuzunisha, anapata shida, au sio? Lakini ukishaingia peponi hakuna tena kujuta, hakuna huzuni. Allah ameondoa huzuni. Mujarrad kukuingiza peponi maana yake kukuondolea nini? Kuondolea huzuni. Uzito hamna tena, kila kitu chepesi. Huzuni mahala pake ni wapi? Huko duniani unaacha, ndio kwenye huzuni. Na huzuni inaendelea na kwa watu wenye nini? Wenye kuingia motoni, wao ndio watakabiliana na huzuni. Lakini Muislamu mumin hana huzuni akiingia peponi. Kwa hivyo atasema waqalu alhamdulillahi alladhi adhhaba anna alhazan inna rabbana la ghafurun shakur. Sawa, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema adhhaba anna alhazan fala huzunu, hazipatikani huzuni humo kwa kitu chochote, kwa uzuri hauzuniki kwa sababu uzuri wako labda uko na mimi sio mzuri, au sivyo, pengine usijipamba, hakuna kuhuzunika kwako. Kila kitu tumesema peponi, kila kitu kikubwa, kila kitu kizuri. Kwa hivyo wanajikuta watu wako wazuri, na vile vile hakuna huzuni ya chakula, mavazi, hakuna huzuni ya mavazi. La, mbona mimi nguo yangu si nzuri? Hakuna peponi. Kila kitu kama ni first class, iseme first class kila kitu. Sawa jamaa. Wala hakuna choyo. Na ndo aya mbele utaona. Aya mbele tunamalizia ya 35 na kufahamisha hivyo. Sawa, ndio maana inabidi aya hizi tuzimalize kabisa kwa sababu zina maudhui moja. Sawa. Maudhui inakuja nyingine hapo ya makufara. Kwa angalia hali ya pepo hiyo. Inna rabbana la ghafurun shakur. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye maghfira, mwenye kushukuriwa, mwenye kustahili kufanya nini? Kushukuriwa. Sawa. Kwa yale ambayo anawapa waja wake, basi Allah subhanahu wa ta'ala anastahili kushukuriwa. Na kwani tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala? Allah subhanahu wa ta'ala tumshukuru kwa neema zake alizotupa. Kwanza amekubali zile hasanati zetu. Sawa? Ndio maana tunaomba Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Au sio? Taqabbal. Allah pokea, zikubali amali zetu. Rabbana atina fi dunya hasana, tunamuomba ya Rabbi tupe mazuri ya dunia, wa fil akhirati hasana, na mazuri ya na mazuri ya akhira. Tumefahamu jamaa? Kwa hivyo ni katika ikiwa Allah amekutakabalia wewe masala yako akakupa pepo, kwa nini usimshukuru? Utashukuru. Inna rabbana la ghafurun shakur alladhi ahallana dara almuqamati min fadli. Allah ambaye ametupa nini sisi? Ametupa dara almuqama, makazi haya tunasema istiqrar, la tazulu, hayaondoki. Iko umepewa pahala hapa bana, hapa pahala pako pa kudumu. Sawa, tena pahala pana neema, Lazima utanguze shukrani. Alati tadumu fiha al-iqama wa daru lati yarghabu fil muqama fiha au yurghabu fil muqama fiha, yani pahala ambapo watu wanapendelea kubakia kwa sababu ya kathara za khairi zake, katharat khairia, khairati yani nyingi sana, kwamba mtu anapendelea hapo. Zote ni katika fadhila zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tulivyosema vile vile kwa sababu ya nini? Kabuli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile wanasema vipi? La yamassuna fiha nasabun wala yamassuna fiha lughub. Zama shukrani hizo, hamna humo ndani yake nini? Hamna tabu za aina yoyote. Sawa. Nasabu, tabu za mwili; lughub, tabu za nafsi, ndani ya nafsi, moyoni. Sawa. Katika pepo wanasema kwamba la yamasuna fiha nasabun wala yamasuna fiha lughub. Katika kushukuru Darul Muqama hii tulopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatupati sisi shida aina yoyote, shidatul abdan wala shidat nini alqulub, kwa sababu wanadamu shida kuna nini, tabu zinapatikana katika hali mbili. Sawa jamaa. Na raha vile vile kuna katika hali mbili. Raha wanadamu, raha ni hali mbili na shida hali mbili. Raha siku zote ipo katika mwili na raha iko kwenye nini? Kwenye nafsi. Sawa. Raha ya jambo mtu ndani ya nafsi yako na mwili wako. Mfano tajiri anakula vizuri, lakini nafsi yake haiko waka saa zote, anasikia raha? Maskini hali vizuri, lakini nafsi yake mfano imetulia, hasikii raha. Tasikia raha, lakini ataona kuna nini? Ataona kuna kasoro mwili wake. Muislamu muumini anasikia vipi? Vyote vitakavyopata anasikia wake nini? Anasikia raha. Tufahamu jamaa. Kwa hivyo nasab ndio maana adhabu ya Yawmul Qiyama vile vile adhabu ni aina mbili, adhabu ya mwili na adhabu ya nafsi. Ile naro tatala ala al-afida, watu wa motoni watasikia nini? Ile adhabu ya moto wanasikia ndani ya nafsi zao. Sawa, wanasikia adhabu ya moto ndani ya nini? Ndani ya nafsi, na huku wanaunguzwa. Kwa hivyo unaungua mara mbili, unaungua nafsi na unaungua na nini? Unaungua na mwili. Tufahamu jamaa? Kwa hivyo zama hali. Kwa hivyo na raha vile vile yaumul qiyama. Ndio maana anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia waumini watakaoingia peponi, watakapojibu, watakapozipokea neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, alladhi ahallana dara almuqamati min fadlihi la yamassuna fiha nasabun wala yamassuna fiha lughub. Hazitotufika humo, hazitufiki humo adhabu, mateso ya mwili wala tabu za nini ndani ya nafsi. Sawa. Kwa hivyo hizi ni shukrani kubwa. Inshallah tumalizie hapa kwa leo. Tumeona watu wa peponi watakuwa vipi, na aya zinakuja mbele hapo zinatupelekea sasa kuangalia watu wa motoni na wao watakuwaje, na wao makelele yao yatakuwa katika hali gani. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala daima atujalie katika watu wa peponi inshallah, sisi na vizazi zetu na jamii na Waislamu wote kwa ujumla, na atusamehe katika madhambi yetu, makosa yetu tunafanya katika Mambo chunguzi ambayo tuletea wahaka katika dunia, Allah tuepushe nayo na tujalie kwenye wale ambao wanafuata mazuri na wanaacha mabaya. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam, wa jazakumullahu khair.